Tumemalizia viongozi wa Senate wako hapa. Ninaleta pia rambirambi za my colleague, senator wa eneo hili, Samson Cherargei, ambaye hakuweza kufika hapa siku ya leo kulingana na shughuli ambaye tulikuwa nazo kule bungeni. Ya pili, kama vile nilikuwa nimesema hapo awali, Mheshimiwa Henry Kosgey pamoja na jamii yako kwa jumla, akiwemo marafiki zangu Alan na Alex, ninawaambia pole sana kwa niaba ya bunge mzima la Senate na wananchi wengi ambao pia tunawawakilisha. Ningependa kusema pole sana kwa familia hii. Kuondokewa na mama si jambo rahisi. Nafikiri mimi naweza kuzungumzia binafsi kwa kibinafsi kusema kuna mambo mengi magumu ambayo yanaweza kutokea katika maisha, na sidhani kuna mazito kuliko haya kulingana na maoni yangu mimi nikisema na nikiongelesha vijana wenzangu, kuondokewa kwa mama ni jambo ngumu sana, na ninaomba Mwenyezi Mungu awapatie nguvu wakati huu wa msiba na maneno yote yale ambayo yanaendelea. Ya pili, Mheshimiwa Rais, ningependa pia niungane na wale viongozi wengine wamezungumza hapa. Wakati umeingia katika ukumbi huu siku ya leo, for some weird reason, nilipokuangalia nilimkumbuka mtu ambaye anaitwa Nehemia kwa Biblia. Nehemia ambaye aliona kuta za mji wa Jerusalem zikiwa zimeraruka na kukwisha na moyo wake ukavunjika. Na imenikumbusha safari yako ambayo umetembea tangu ulipotoa uongozi wa taifa hili. Wakati umepewa uongozi wa taifa hili, ulikuwa unafanana na Nehemia, ambapo wakati huo mambo mengi sana yalikuwa yameraruka mpaka yamekwisha. Lakini kupitia wakati mgumu na kazi ngumu ambaye umefanya na viongozi wale wote ambao mnafanya nao kazi, umeweza kung'ang'ana na kurudisha taifa hili katika maneno ambayo siku ya leo tunaweza kujivunia na kusema asante kwa kazi hiyo ambayo unazidi kufanya. Unajua, Nehemia yule kwa Biblia tunaelezwa kuhusu ukuta wa mji wa Jerusalem, lakini Kikenya sisi tunakumbuka yale maneno yote ambayo yalikuwa magumu, tukianzia sekta mbalimbali, si masomo ambayo wakati ule unakumbuka debate ambayo ilikuwa katika taifa hili, watu wakisema tuondolee maneno ya CBC, hatuna walimu wa kutosha, wanafunzi hawana mahabara. Lakini tunapokutana wakati kama huu, tunarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupatia Nehemia kama wewe, ambaye leo tunaweza tukatoa ripoti kamili na kusema CBC ambayo ilikuwa inatusumbua tumeipiga msasa. Sasa tunazungumzia maneno ya CBE. Walimu ambaye watoto wengi, watoto walikuwa wanafinyana kwa shule, mwalimu mmoja anahudumia wanafunzi karibu 200, lakini kwa kuongeza walimu zaidi ya 100,000, sasa watoto katika shule zetu za umma wanaweza kupata mafunzo karibu yanafanana na yale ambayo watoto wengine wanapata katika shule zile za binafsi. Huwezi kuzungumza masomo peke yake. Ukielekea katika sekta ya afya ambaye maneno yalikuwa magumu sana, hospitali zetu, hawa magavana ambao wako hapa wanajua mara nyingi walikuwa wanangojea kupata kulipwa kutoka kwa bima ile ya kitaifa ilikuwa inajulikana kama NHIF mara moja ama mara mbili kwa mwaka peke yake wakipata. Juzi katika bunge letu la Senate, waziri wako wa afya ameleta ripoti ambaye inaonesha wazi kwamba serikali zetu hizi za gatuzi za kaunti kupitia compensation ya SHA, yani mwananchi huyu ambaye ako hapa ameenda hospitalini na kaunti zimefidiwa pesa zaidi ya bilioni 50. Ripoti ile imewekwa wazi bungeni, kaunti tofauti kutoka zahanati mpaka karibu level 4, level 5 na level 6. Hiyo ni nyuta ambaye umejenga kama vile Nehemia alijenga nyuta zile. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, ninaweza kuendelea mambo mengi sana, lakini muda kidogo sio wangu. Ile ningependa tu kukueleza ni kwamba kama vile wakati kule wa Nehemia kulikuwa na jamaa pia walikuwa wanaitwa kina Tobias na Sanballat. Hawa jamaa hawajakwisha, wako bado kati yetu, ni vile majina ni tofauti. Siku hizi wanaitwa kina Standard Newspaper, wengine wanaitwa kina nani na nani, singependa kuwataja majina. Ingawaje walimkejeli Nehemia, alifunika masikio na kufanya mema, ndiposa tunamkumbuka wakati huu. Ningependa tu nikwambie, piga moyo konde, Mheshimiwa Rais, pambana na safari.
Okoa nchi yetu kutoka katika janga na tatizo zote zile ambazo tulikuwa nazo. Kuna wananchi wengi ambao wanaona ile kazi unafanya, na wakati utakapofika watajibu wale wanazungumza maneno kupitia kwa kura yao na kusema haya ndiyo yale yamefanyika wakati huo ukifika. Kwa hivyo hapana kuwa na wasiwasi, Mheshimiwa Rais, na hii kelele kidogo kidogo ambayo inaendelea katika taifa letu. Nebo mwisho, Your Excellency, mi ng'olyo nekanetkei ra kemi Nandi, mi ng'olyo netam akere en olimbo gaa, ko kitam abore mara olimbo gaa icheken. Kangong'ololi Mheshimiwa Kitur akwaroru tuguk tugul chekikotestai en koroni, ko kakikobochi non kitinyen kityo eut pambaniet kidogo kele, lakini kangwaror tuguk chekimokyingei akas kworoken any tuyet akotonon tuyet kibagenge. Ka tabia ko kiabore mi olinyon inegen kakergei biik tugul. Ongetestai kityo kuno, motinyen wasiwasi ka kit neu biikab kipkosobe. Nan atuch kutenon akoib nafasi ni ata.